Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwezi wa 3 mwaka 1914. Wapenzi wawili Linda na Johnson walitoka kuvalishana pete. Hapa ndipo Johnson alipomweleza mpenzi wake Linda kwamba natarajia kwenda kupigana vita. Ni vita gani hii? Ni vita ya kwanza ya dunia, vita ambayo ilibadilisha maisha ya wanadamu kwa kila kitu. Vita ya dunia hasa ilitokana na mgawanyiko wa mabwana wakubwa wale. Baada ya kukaa mezani na kugawana bara la Afrika kama watu wanavyogawana nguo za marehemu. Mjomba kutoka Soliwaya apate zake, shangazi kutoka Makanu apate zake, kaka wa Dar es Salaam naye alichukua chake. Lakini siku zote walisema waroho hawawezi kuridhika. Ukimpa hata paja la ng'ombe, kesho atakwambia anataka kichwa ama mkonga wake. Hao mabwana pamoja na kukaa na kugawana bara la Afrika kama wanavyogawana nguo za marehemu, bado wakaona haitoshi. Bwana mkubwa mmoja anaitwa Mjerumani, yeye ndio alifanya ugawaji, akagawanya bara la Afrika na wazungu wenzake. Lakini cha ajabu, mpishi huyu alisema amenyimwa chakula. Hapa kesi ndipo ilipoanza. Akanyata kwa majirani zake Ufaransa, akachukua majimbo mawili, Alsace na Lorraine, akayafanya kuwa mali yake. Waingereza roho zikachafuka, wakasema huyu bwana mkubwa tena kapika yeye, alafu anasema amepunjwa mboga, kwa hiyo tumtie adabu. Hapa ndipo lilipokuja wazo la vita ya kwanza ya dunia. Tangia mwaka 1905, kabla ya 1914 shughuli yenyewe ilipoanza, kulikuwa na sintofahamu, kila mmoja akimwangalia mwenzake kwa jicho baya, kila mmoja akimvizia mwenzake. Lakini ilipofika 1914, hapa ndipo shughuli ilipoanza. Mjerumani akiwa na maswaiba zake wawili na Mwingereza akiwa na wengine wote, wakaungana kutengeneza vita. Vita hii ilikuja kujulikana kwamba vita ya kwanza ya dunia. Ni kitu cha ajabu sana kilichotokea, kwa sababu kulikuwa na makundi matatu yaliyohusika na vita hii. Kundi la kwanza lilikuwa la statesmen, wale viongozi wa kisiasa wa kiserikali. Hawa walisema kwamba tunafanya vita kwa ajili ya amani ya dunia. Aliongea rais wa Marekani, alikuwa anaitwa Bwana Wilson Woodrow. Alisema kwamba tunaenda kupigana vita ambayo itachukua muda mfupi sana na italeta demokrasia duniani. Kukawa na kansela wa Ujerumani wakati huo, alisema tunaenda kupigana vita kwa ajili ya kulinda urithi wa watoto wetu ambao tumeupigania miaka ya nyuma, pia kutengeneza future ya taifa letu la Ujerumani. Viongozi wa Uingereza walisema hii itakuwa ni vita ambayo inaenda kumaliza vita. Wakaingia mzigoni bana, lakini wote hawakuwa sahihi. Waliosema wanatengeneza amani, hapa ndipo amani duniani ilipovurugika. Waliosema vita itachukua muda mfupi, hapa ndipo walipopata tabu sana. Na ukweli usiopingika kwamba vita ya kwanza ya dunia ilibadili kabisa mfumo wa maisha ya wanadamu. Shughuli bwana ilianza mwezi wa 12 mwaka 1914. Ilianzia Ulaya. Marekani alipeleka majeshi yake katika uwanda wa Ufaransa. Lengo ni kumshikisha adabu bwana Mjerumani. Mjerumani na wapambe wake naye akajikusanya, wakaanza kupigana. Hata Tanzania mababu zetu walipigana. Babu yangu aliwahi kuniambia alipigana vita hiyo. Nilimuuliza, hii vita ulipigana kwa ajili ya nani na kwa ajili ya nini? Jibu akasema hata yeye hajui. Nikakumbuka maneno ya mmoja wa wasanii aliwahi kusema kwamba yalikuwa kwenye uhusiano lakini hajui hata uhusiano unahusiana na nini. Maisha yalikwenda, kila mmoja akawa anapigana lakini hajui anapigana na nani. Kilichotokea sasa, dunia haikupata tena amani, dunia ikaingiwa na chuki, na ndiyo mapinduzi makubwa yalianzia hapa. Kwa hiyo waliosema kwamba wanapigana vita ili kuleta amani duniani, ina maana wakapigana vita kuongeza machafuko duniani. Hapa utajifundisha kwamba nchi nyingi sana zilianza kuwakataa watawala wao. Wanajeshi wengi walianza kuwachukia majenerali wao waliowaambia kwamba vita itachukua muda mfupi, lakini vita ilikaa miaka 4. Hapa ndiyo chuki ya mwanadamu ilipoota. Aliwahi kuniambia babangu, katika kuwinda Jihadhari sana unapokutana na mwindaji mwenzako. Kumuinda mtu ni kazi ngumu, kwa sababu yeye ana akili kama ulizonazo wewe. Unaweza ukasema umefichama chini ya mwembe, mwenzako kumbe amechimba shimo hapo hapo. Kilichotokea sasa ni madhara makubwa ambayo hayajapata kutokea katika dunia. Kwa mara ya kwanza tangia historia ya dunia kuumbwa, vita hii ilichukua roho za watu milioni 20, ikawaacha wengine milioni 20 wasio na makazi, wenye ulemavu, wenye chuki mioyoni mwao. Hapa ndipo makundi mengi ya uasi yanayoonekana sasa hivi. Nyie mnasikia sijui Boko Haramu, sijui Al-Qaeda, lakini haya mambo yote yalitokana na vita ya kwanza ya dunia. Bwana Mzungu ilipofika 1918, wale waliogombana wakakubaliana wakae chini, bwana, tuyamalize, tutengeneze amani. Hapa wakatengeneza chombo ambacho kilikuwa kinaitwa League of Nations. Yaani kama hii UNO ya sasa hivi ilikuwa hiyo inaitwa League of Nations. Lengo ni kumtia adabu bwana Mjerumani. Adabu ya kwanza ni kumnyang'anya makoloni yake bwana, ikiwemo Tanzania, wakati huo inaitwa Tanganyika. Makoloni haya wakapewa watu wengine majirani ambao walikuwa ni Waingereza. Hii ndio sababu iliyopelekea Tanganyika kutawaliwa na Mjerumani na Mwingereza. Lakini haikuishia hapo. Uchumi wa dunia ulianguka. Inaonekana hakuna anguko kubwa la uchumi kama lililotokea katika vita ya kwanza ya dunia. Hapo sasa vita hii ikatengeneza wanaharakati wengi sana. Hata watu weusi walioko Marekani wakasema hao mabwana waliotaka kututawala kumbe akili hawana, wanapika chakula wenyewe halafu wanagombea mboga. Wakaanza harakati za kuwarudisha watu weusi walikotokea. Walifanya hivyo mwaka 1925 bwana. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Dr. Du Bois na mwenzake alikuwa anaitwa Sylvester bwana. Wakabahatika kuwarudisha wa Afrika 25,000 nchini Liberia. Ikumbukwe katika Afrika ni nchi mbili tu ambazo hazikuwahi kutawaliwa, ni Ethiopia na Liberia. Kuna sababu nyingi zinasemwa, lakini yaaminika kwamba kama Ethiopia jiografia yake kuingia haikuwa rahisi, lakini ukweli pia ni kwamba Ethiopia ilikuwa na utawala wenye nguvu sana, kina Haile Selassie ukoo wake Wakushi hao bwana. Kwa hiyo ni kizazi cha Selemani, kwa hiyo walikuwa na system ya utawala ya muda mrefu sana. Vita ya kwanza ikaacha doa. Ilipofika mwaka 1918 watu wakapiga ngoma na kushangilia katika miji mbalimbali kwamba vita imekwisha. Vita imekwisha, imechomoa roho milioni 20, zimeacha walemavu milioni 20. Kwa hiyo sasa wana matumaini mapya. Lakini kumbe vita bwana imeacha tatizo lingine kubwa sana. Imeacha chuki, imeacha ubaguzi, ikaacha matabaka. Wenye nacho wakawa nacho, wasio nacho walinyang'anywa hata kidogo walichokuwa nacho. Hili ndio tatizo. Lakini zile shamra shamra hazikudumu kwa muda mrefu. Zilizokuwa zinafanyika katika miji mbalimbali kusherehekea umalizikaji wa vita ilikuwa ni mwanzo tu wa harakati. Ukweli ni kwamba lilitokea janga lingine kubwa kabisa, ni ugonjwa ambao uliua kuliko hata risasi zilizopigwa na Wamarekani na Wajerumani na Uingereza, Australia, Hungary. Uligua ugonjwa huo ndani ya muda mfupi watu milioni 70. Huu ugonjwa bwana ulikuwa unaitwa Spanish flu. Spanish flu ukiangalia kibiolojia utakuja gundua huenda akawa ni babu wa babu wa ugonjwa wa sasa unaotikisa corona. Spanish flu ilitembea na watu 70 milioni ndani ya muda mchache. Watu waliugua dunia nzima. Baada ya vita kwisha, ina maana watu walirudi sasa majumbani kwao. Wenye kutoka Marekani walirudi Marekani, wenye kutoka Asia walirudi Asia. Hata mababu zetu ambao walipelekwa Bama pale walirudishwa huku, lakini kila aliyerudi alirudi na zawadi bwana. Baada ya mikate walirudi na magonjwa. Hii ndiyo vita ya kwanza ya dunia ambayo watu walipigana hawajui walichopigania, lakini ilichoacha ni kovu katika dunia. Vifo vilizidi kupita kiasi, chuki iliongezeka kupita kiasi, ukatili uliongezeka kupita kiasi. Yasemekana karne iliyopita ilikuwa ndiyo karne yenye mauaji mengi sana. Hapa kuna kosa la kihesabu. Unapopiga hesabu, ndugu yangu wa damu, unatakiwa ucheze vizuri sana, vinginevyo itakukata. Unaweza ukafanya jambo likakugharimu maisha yako yote. Kwa hiyo kupigana sio jambo lenye maana.
Aliwahi kusema mwanafalsafa fulani kwamba katika vita anayeshinda huwa ameshindwa na anayeshindwa pia huwa ameshindwa. Angalia, kuna haja gani ya kupigana vita kama una uhakika utapata hasara? Ni akili ya kibinadamu. Kinachowatesa wanadamu walio wengi ni mamlaka, ni madaraka. Wengi wanapigana kwa ajili ya heshima, wanapigana kwa ajili ya kujilinda wao, lakini wako tayari kuua wenzao. Na angalia mfano wa wanyama simba, wanyama wale ambao wanakula wenzao, wote hupigana kwa ajili ya heshima, lakini wanadamu ndio watu pekee ambao wanaweza wakapigana kwa ajili ya maslahi. Angalia, unapopigana unapigana kwa ajili ya maslahi ya nani? Hapa namsifu sana yule babu wa mababu wa mimi ambaye picha yake imebandikwa pale makumbusho Dar es Salaam, Zumbe Mbelwa, ambaye alikuwa ni Mtanganyika wa kwanza kutiliana makubaliano ya amani na mzungu Mjerumani. Watu wengi walimuona msaliti, lakini mababu wa zamani nilipowauliza walimuuliza kwamba kwa nini alikubali kutiliana saini na Wajerumani. Jibu lake lilikuwa siwezi kuingia kwenye vita nitakayoshindwa. Story hii ya vita ya kwanza ya dunia imeletwa kwenu nami Lugendo Mhina, mtoto halisi wa Makani. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Makanu Voice uweze kupata vile ambavyo vimefichama zaidi.